Yo, what's up 255 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa Media. Gazeti gani ile ile tu kuweza kuona kwa entertainment zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza pia yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na yote kwamba kama taishajiunga na sisi na ule unyama wote mkali ambao umekuwa na deserve kupata kutoka kwetu from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza ku access. I think you already know what it is. If you got a comment, please don't forget to put your comment kwa comment section. Utakuwa ni mwaka tatu ambao umetisha like nobody's business. Bana, nipende kutoa shout kwa wanetu kutokea pande tofauti tofauti. Nazungumzia wanetu kutokea ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, wanetu kutokea Kenya 25 na 254 255 Bongo Tanzania, 254 Kenya, 256 Uganda pia. Mmekuwa ni wana ambao mko mna show love like nobody's business, and I think you already know what it is. If you support our job, unatufaa sisi tena feel more energetic and motivated to our job na kukuletea kile kitu ambacho mko na deserve kuweza kukipata. Moja kati ya issue ambayo inazidi kumake headline kinoma noma ni baada ya ngoma ya mtu mzima Rajabu Abdulkahar CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, na izungumzia ngoma ya Sing Again. Moja kati ya ngoma ambayo alicompose ye mwenyewe akiwa analenga situation yake ya kimahusiano, kwa maana yeye kuweza ku break up na mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim. Ni ngoma ambayo ipo kwenye miondoko ya mapiano, lakini imeweza kupata mapokezi makubwa most especially nje ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Sasa kikubwa ambacho nataka kuhusiana nacho this time around kikuhusiana na ngoma hiyo ni the way ambavyo imeweza kupata mapokezi makubwa nje ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania mpaka ameshika namba 5 kwenye mtandao wa Shazam. Inazidi kushika chati tofauti tofauti mpaka this time around, na inaonyesha the way ambavyo ni moja kati ya ngoma ambayo imeweza kupata mapokezi ya kutosha kabisa nje ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Sasa kikubwa ambacho nakitegemea, as I told you before, nategemea maoni yako yakisha drop kwa comment section, tutakuwa wakati ambao umetisha like nobody's business. Bana, kunavyo vitu ambavyo wanajua wanastahili kuweza kuvipata kutokea kwetu Tinga namba moja. Sisi kama Elly Media ndako karibu na sisi, tutakuwa tukikuletea yale ma entertainment yote makali ambao wanajua una deserve kuweza kuyapata kutoka kwetu. Bana, moja kati ya issue ambayo inazidi kumake headline the way ambavyo wasanii wakubwa kutoka nje mipaka ya 255 Bongo Tanzania, namzungumzia msanii kama Christopher Morris Brown, ameonekana katika clip fupi ambayo ameweza kutrend katika mitandao ya TikTok pamoja na Instagram akiwa anacheza ngoma hii, na hii imeweza kuashiria the way ambavyo ngoma hii inazidi kupata mapokezi makubwa kabisa, inazidi kupata support ya kutosha kutoka kwa wadau wa muziki na wale watu ambao wamekuwa wakisupport muziki mzuri, especially kutoka kwa msanii wa kizazi kipya, namzungumzia mtu mzima Rajabu Abdulkahar CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Ya bana, najua mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini kikubwa ambacho nimekuambia kwamba nakitegemea kutoka kwetu, kutokea kwako ni ile support ambayo umekuwa unatupatia now and then. Kama ambavyo nilikuambia, ni support ambayo sisi wenyewe tunaitegemea na imekuwa inatupa nguvu za kutosha kabisa kuhakikisha tunaweza kukuletea kile ambacho unastahili kuweza kukipata kwa muda wowote, mahali popote, ili mwisho wa siku kila kitu kiende kama ambavyo kilikuwa planned to be. Bana, sasa baada ya kuwa ameonekana katika clip fupi mtu mzima Christopher Morris Brown, wengi tukimfahamu kama Chris Brown kwa jina ambalo amekuwa anatafutia ugali, lakini wengi tunamfahamu kama CEO wa record label ya CBE Entertainment. Hii imeweza kuchagiza kwa namna moja ama nyingine mtu mzima Rajabu Abdulkahar, Harmonize, Monenga, Jeshi Tembo kuweza kuchukua ile DP yake na kuweza kuibadilisha na kuweka DP yenye picha ya msanii wa kizazi kipya, na si mwingine ni mtu mzima Rajabu Abdulkahar, I mean ya mtu mzima Christopher Morris Brown, wengi tukimfahamu kama Chris Brown. Watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba pengine Chris ameweza kukubali kuweza kukaa katika collaboration au kuweza kukaa katika remix ya Sing Again ya mtu mzima Rajabu Abdulkahar CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Bana, vitu ni vingi, mambo ni mengi, muda ni mchache, na kikubwa ambacho nakitegemea kama Nilikwambia hapo awali. Nategemea maoni yako yakishadropishwa kwenye comment section toka mwaka tatu ambao umetisha like nobody's business. Bana, endapo Chris Brown atakuwa amekubali kuweza kukaa katika remix ya ngoma hiyo, pengine tutegemee kwamba itakuwa ni hatua yake ya kwanza msanii Rajabu Abdulkadir kuweza kutanua mbawa, kuweza kujipambanua kwa namna moja ama nyingine, kuweza kufika kule ambako anastahili kuweza kufika na kuhakikisha muziki wake anaweza kuufikisha kimataifa zaidi kama ambavyo watu wengi waliweza kutegemea. Bana, kama ambavyo nilikwambia hapo awali kwamba mambo ni mengi, muda ni mchache na kunavyo vitu vingi najua ambavyo una deserve kuweza kuvipata kutoka kwetu. Nazungumzia Tinga namba 1 sisi kama Elly Media. Endapo atakuwa ameweza kukubali kukaa katika collab hiyo, basi atakuwa ndiye msanii wa kwanza kutoka ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania kuweza kufanya collab na mtu mzima Christopher Morris Brown. Kwa Up Africa tayari ameshabahatika kufanya collab na wasanii kadhaa, akiwemo Lord J, lakini pia msanii kama Wizkid Ayo, wengi tukimfahamu kama Ibrahim Ayodeji Balogun, lakini pia msanii kama Davido, wengi tukimfahamu kama Adeleke Adedeji, David Adeleke Adedeji, wengi tukimfahamu kama Davido, mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya poa katika upande wa Afrobeat. Ni watu ambao wamekuwa wakitake over, ni watu ambao wamekuwa wanajitahidi kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha Afrobeat inafika kule ambako inastahili kuweza kufika. Lakini pia tunafahamu kabisa Chris Brown mmoja kati ya watu ambao amejitoa kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha anaweza kufanya shows za kutosha hapa Afrika, most especially katika nchi ambazo ziko kwenye ukanda wa jangwa la Sahara. Ni moja kati ya watu ambao ameweza kufanya show nyingi, ameweza kufanya hatua zake, na Kenya ikiwa ni moja kati ya nchi ambayo tayari alishawahi kuijumuisha katika tour yake, na hicho ni kitu ambacho kinaifanya brand ya mtu mzima Christopher Morris Brown izidi kuwa juu, most especially kwenye upande wa malipo ya shows, lakini pia kwenye upande wa malipo ya collaborations. So let us wait and see what happen. Nategemea maoni yako yakishadondoka kwenye comment section, tuko mwaka tatu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni, maandishi chini ya video yote utaona ni mekundu, utabonyeza. Na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na itakuwa kama utashajiunga na sisi na zile information zote kali ambazo una deserve kuweza kuzipata kutoka ukizipata kutoka kwetu. Tinga namba 1, nazungumzia Elly Media. I think you already know what it is. I got no more words to say, but what I can say, I do say thank you for each and everything. Na kama utakuwa na maoni yako, usisahau kudropisha maoni yako comment section na sign out. Boom shakala.